Ogopa mtu anayemwamini Yesu bila kumuona. Amesikia neno lake tu, ameliamini, akashika imani. Yesu humpenda sana mtu huyo. Anasema wana heri. Unajua neno heri wewe? Kwenye ile Mathayo sura ya 5, unazikumbuka zile heri? Unazikumbuka zile heri? Alikuwa anaongea zile kwenye fundisho la Mlima Zeituni pale na wafundisha. Ndio maana wengine siku hizo anauita mlima wa heri kwa sababu Yesu aliwafundisha ile alifundishia pale mlimani. Neno heri nadhani unalielewa Kiswahili kizuri. Yaani heri ni mtu amebarikiwa. Heri ni mtu amependelewa. Heri ni mtu ambaye yani kwa kweli yani iko hivyo uelewe. Sasa anasema hivi, wana heri wale ambao wanaamini pasipo kuniona. Naweza kukutishia, nimeshakutana na Yesu mwenzio akaniambia hivi na hivi na hivi. Wewe ukaona da, huyu jamaa kapendelewa na Mungu kweli, Mungu kampendelea huyu jamaa. Unaona? Lakini sikiliza, mpaka kunitokea hivyo, ngoja nikuambie kitu. Mpaka amenitokea hivyo maana yake mimi nilikuwa sio muamini kabisa. Angesema tu bila hata kunitokea, maana yake nisingekubaliana naye, ndio maana yake. Lakini wale ambao wamesikia tu, wamehubiriwa habari zake, wakaziamini na wakaendelea kiimani, amekushinda. Hamjanielewa? Umenielewa? Amekushinda ndio. Wewe ilibidi mpaka akutokee. Kwa kuambiwa ulikuwa unakataa, ulikuwa hutaki uelewe, kichwa ngumu, wewe ni bumunda. Ukiambiwa Yesu anaokoa, Yesu ni Bwana, hapana, mimi sikubali. Wewe fuatilia waliokolewa wengi na Yesu kinguvu nguvu, ni mpaka amewatokea. Walihubiri, unafikiri walikuwa wahubiri injili? Paulo alikuwa hubiri injili? Paulo alikuwa asikii? Alikuwa anaua watu wa Kristo, anaua watu wote wa njia hiyo, anawamaliza, anawafunga. Paulo wakihubiri anafunga masikio hivi. Kelele, piga mawe, bua, peleka, funga, toa nini? Alikuwa anasikia, lakini issue ni kwenye kuamini. Kwa hiyo Yesu akaamua ngoja nikutokee leo. Kwenye Matendo sura ya 9 pale utaona. Ukiona Yesu kaamua kumtokea mtu, ujue huyo mtu kichwa ngumu kweli. Huyo mtu bila Yesu kumtokea asingemtumikia Mungu kabisa. Usione kwamba Yesu ametokea watu wachache, itakuwa watu anawapendelea. Sio. Kuna watu asingewatokea wasingemtumikia kabisa.